فرش التراب يضمني وهو غطاء حول الرمال تلفني، بل من وراء واللحد يحكي ظلمة فيها ابتلاء.
الحمد لله. الحمد لله الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وجعلهما آية لذوي القلوب والأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله القائل: من صلى البردين دخل الجنة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. أيها الإخوة الأعزاء، استمعوا وتدابروا ما يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. أما بعد، ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na pia kumtakia ziada ya rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa nawahusieni, lakini pia kuhusia nafsi yangu, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kufuata maamrisho, lakini pia kukatazika na yale yote ambayo tumekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tuko mwanzoni kabisa katika mwezi mtukufu, mwezi wa mfungo pili, mwezi ambao baada ya kipindi kichache kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zetu wengi ambao Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake atawapa taufiki ya kuidiriki ibada tukufu ya hija, ibada ambayo inakamilisha nguzo ya tano kwa Muislamu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala akawawafikisha waende na wakaidiriki kwa usalama ibada hii, lakini pia kwa ibada ya ibada hii Allah subhanahu wa ta'ala sote tujalie mwisho mzuri. Ndugu zangu Waislamu, khutba yetu ya leo itaelezea mambo mawili: fadhila zinazopatikanika katika salatu subhi, lakini pia fadhila ambazo zinapatikanika kwa mtu ambaye mwenye kuitekeleza salatu al-asri. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza katika hadithi sahihi ya kwamba man salla al-bardaini dakhala al-janna, muumini yeyote ambaye katika dunia atakuwa katika maisha yake hazimpiti swala mbili hizi, salatu subhi Lakini pia salatu la asri, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema malipo ya mja huyu mbele ya Allah ni pepo. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam nyakati mbili hizi aziite bardaini? Anasema mufasiri, sumia albardaini lifi'lihima waqta albardi, zimeitwa bardi mbili kwa sababu swala mbili hizi zinafanyika katika nyakati mbili ambazo muadham ya nyakati hizo zinakuwa na baridi kali. Lakini pia tukitizama salatu subhi ni wakati ambao una baridi, lakini wengi wa wanadamu wakati ule wanakuwa wamezongwa na swala zima la usingizi. Kwa hiyo watu wengi wakati ule inakuwa ni ugumu kunyanyuka kwenda kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia tukija katika muda huu wala asri, pia muda huu una baridi pia. Lakini tukiachana na baridi, wakati huu mwanadamu ndio yupo bize katika mishughuliko ya kidunia. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akaelezea katika sura An-Nur kwamba wapo watu ambao wana misimamo, wapo watu ambao wana sifa za kiume. Akasema rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Watu wenye sifa za wanaume waliokamilika, la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, kwamba wakiwa katika maisha yao wakitizama ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala hawatohisi kwamba muda huu una baridi sana, muda huu kwamba mishughuliko ndio imenifanya niwe tight, niwe busy mpaka nisahau kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. La tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, hawawezi wakaacha kwenda kumdhakiri Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya biashara, hawawezi wakaacha kwenda kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika nyakati hizi mbili au na nyakati zingine ambazo hazijatajwa ndani ya hadithi hii, wakawa wapo tu mishughuliko mingine ya kidunia wakaacha kumtaja Allah. Yakhafuna yauman, anaiogopa siku moja ambayo tatakallabu fihi alqulubu wal absar, nyoyo za watu zitapata tabu na macho ya watu yatapata tabu kutokana na utisho na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale ambao wasiomtii. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala akataja, Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja nyakati mbili. Haina maana kwamba swala zingine hazina ubora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ila amezihusisha hizi kutokana na mambo makubwa ambayo yanapatikanika katika nyakati kama hizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza katika hadithi nyingine ambayo imepokelewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ahsana ridha, anasema Mtume, la yalija nara ahadun salla qabla tului shamsi wa qabla ghurubiha, kwamba hatuweza kuingia mmoja wenu yoyote waumini wa Allah katika moto wa Jahannam muda wa kuwa amezitekeleza swala mbili hizi. Kabla jua halijachomoza alfajiri ile, akainuka akaacha usingizi wake na starehe zote zilizokuwa katika kitanda chake, lakini akaenda kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia wa kabla ghurubiha, kabla jua halijazama, mishughuliko yake yote ambayo inamfanya anakuwa bize, akaiona hapana, hii si lolote si chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, akaachana navyo, akasitisha, akasema siwezi kupata kasara, akaenda kumdhakiri Allah subhanahu wa ta'ala. La yalija ahadun, atoingia mmoja yoyote annara ambaye salla kabla tului shamsi wa kabla ghurubiha. Ndugu zangu, tumuombeni sana Allah subhanahu wa ta'ala atupe uchangamfu na taufiki ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa katika hii dunia, tukiwa na siha na faragha, kabla hujakufikia umauti. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kwa kusema fi buyutin adhina Allahu an turfaa wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghudwi wal asal, kwamba waumini wa Allah Subhanahu wa Ta'ala hukusanyika katika majumba ya Allah ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatajwa na pia anatukuzwa na watu wanafanya tasbihi mbalimbali katika haya majumba. Bilghudwi wal asal, nyakati za asubuhi wanaacha mashuka, wanaacha vitanda vyao, wanaacha majumba yao mazuri, lakini wanaenda kumdhakiri Allah Subhanahu wa Ta'ala bilghudwi wal asal, nyakati mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza kwamba yataaqabuna fikum almalaikata billaili wan nahari, waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala mnapokuwa katika dunia hii, Mwenyezi Mungu anawaleta malaika shifti kwa shifti katika dunia hii. Wapo malaika ambao wanaingia shifti wakati wa usiku, wanakuja katika dunia mpaka kukichomoza alfajiri, wanaondoka wale, wanakuja wengine wakati wa mchana. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza kwamba wayajtabiuna fi salati subhi, wapo wale ambao walikuja katika nyakati za usiku, wanakusanyika na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wakati ule wa salati subhi. Malaika wakati ule wanachukua hesabu na kujua takwimu kwamba katika mji wa Mabibo kuna watu 7 au 15 ambao wameacha majumba yao na mali zao kwa muda huu, hawakuogopa kwamba mali zinaweza zikaibiwa na watu, wanaweza watu wakaingia katika majumba yao wakafanya uadui wowote, lakini wakaamua kuachana na hivyo vitu, wakaja katika swala kumdhakiri Allah subhanahu wa ta'ala. Pia wa salatu al-asri, halikadhalika katika swala ya asri, wale ambao wameingia mchana baada ya kuondoka ile shifti ya usiku, na wao wanajumuika na watu na kuchukua hesabu na kupiga takwimu kwamba nani na nani ambao tumewashuhudia wakiwa katika vikazi hivi vya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma ya'rifu alladhina batu fikum, baada ya kuja wale ambao wanaingia mchana sasa, wale waliokuja usiku wanaondoka wanaenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambao tulikuwa nao wakati wa usiku. Fayasalukum Allahu wa huwa a'lam bihim, Mungu anawauliza maswali kuhusiana na waja wa ambao wapo katika dunia, wanazitekeleza ibada katika nyakati mbili zile ambao malaika wameshuhudia, lakini hali ya kuwa Mungu anajua kwamba nani na nani wapo katika ile majlisi. Allah anawauliza hawa, kaifa taraktum ibadi, vipi mumewaacha waja wangu katika dunia? Wayakulun taraknahum wa hum yusallina, tumewaacha hawa watu katika mji wa Mabibo wakiwa wanaswali fulani na fulani na fulani, pana safu mbili, lakini ule msikiti unaweza ukajaa hata safu tano, lakini kuna safu mbili au moja na nusu, na fulani na fulani na fulani ndio wameijaza. Wanamweleza Allah subhanahu wa ta'ala. Pia wanasema wa atainahum wa hum yusalluna, lakini sio kuwaacha tu wakiwa wanaswali. Tangu tunakuja wakati ule tuliwakuta wale wakimdhakiri Allah subhanahu wa ta'ala. Ni nyakati mbili, wakati wa salati subhi, lakini pia katika wakati wa salatu al-asri, muda ambao ni bardaini. Kwa ndani ya nyakati hizi mbili kuna mambo makubwa sana, lakini pia kuna fadhila kubwa sana kwetu sisi kama tutadumu katika ibada nyakati zote. Lakini pia Mtume anatuhimiza kwamba kama itakuwa mwanadamu umeweza kuzikontrol swala mbili hizi, basi ni rahisi sana kwako wewe kuzimaliza zingine zilizobakia. Na ndio maana Mtume akatoa istishhad, man salla al-bardaini dakhala al-janna, kwamba hakuna kitu ambacho atamlipa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtu ambaye kaleleka na malezi ya kuto kumkutu swala hizi. Ndugu zangu Waislamu, tumuombeni sana Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe tudumu katika ibada hizi swala zote tano, ili tusiweze kuzikosa hizi mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana vingi Kutueleza sisi utukufu wa swala hii ya subhi. Anasema Mtume, man salla subha, mtu yeyote ambaye atakuwa amediriki salatu subhi, anasema fahuwa fi dhimmatillah, basi huyo mtu yupo katika dhima ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anachukua dhamana ya kukulinda wewe na mabalaa yote katika dunia. Allah subhanahu wa ta'ala anachukua dhamana ya kuhakikisha wewe upate na jambo lolote ambalo litakuwa ni kero katika nafsi yako. Sasa ndugu zangu, Mtume atueleze nini vitu ambavyo vitakuwa na faida kama sio vitu kama hivi? Mtume sallallahu alaihi wasallam aje na ujumbe gani ambao tutaufurahia, tutauona huu ndio lulu kwetu sisi kama sio vitu kama hivi? Kaendelea kusema Mtume, fanzur ya ibna Adam, angalia wewe mwanadamu uzito wa hii salatu subhi. La yatlubannaka Allahu min dhimmatihi bi shay'in, kwamba yeye Mwenyezi Mungu hatokubali na hatotaka kabisa kitu chochote kile kije kikudhuru wewe, madumta sallaita salata subhi, muda wa kuwa wewe umeidiriki swala ya subhi.